Kama safari ya maisha ingekuwa ni kitabu, najiuliza sijui wewe ungekipa hicho kitabu jina gani, na sijui ukurasa gani ungependa kusoma mara kwa mara. Maana najua kwenye safari ya maisha kitabu hiki kingekuwa na kurasa nyingi mbalimbali. Kungekuwa na kurasa za furaha, kurasa ambazo ukikumbuka unatamani kurasa hizo zijirudie tena kwenye maisha yako. Wakati ambapo ulikuwa na furaha na amani, mambo mazuri yalifanyika kwenye maisha yako na safari yako ilikuwa ya amani na matumaini. Lakini pia najua kungekuwa na kurasa ambazo zilileta maumivu kwenye maisha yako, kurasa ambazo usingependa kabisa zijirudie, kurasa ambazo ukiangalia utamani kabisa kuona tena kurasa hizo. Inawezekana ungezing'oa kabisa, ungezitupilia mbali ili usiwe unaziona tena. Kurasa ambazo ulipoteza ndugu zako wa karibu. Inawezekana ulipoteza mtu wako wa karibu ambaye ulimtegemea kwenye maisha yako kwa asilimia kubwa. Ni kurasa zilizoleta uchungu na maumivu kwenye maisha yako. Lakini pia kuna kurasa ambazo usingependa hata watoto wako waje waone baadaye. Kurasa ambazo ulifanya mambo ya ovyo kabisa. Kurasa ambazo ukiangalia, ukijitathmini, unaona kama ufanani kabisa na vile vitu ulifanya wakati huo. Ni kurasa ambazo upendi watoto wako wasome kwenye kitabu chako cha maisha. Kurasa ambazo ungetamani kuficha kabisa. Na inawezekana hizi kurasa zilileta alama ambayo alama hiyo imebaki kwenye maisha yako mpaka leo, na unajitahidi kuficha, lakini ndio hivyo tena, huwezi kuificha tena. Kwa hiyo maisha ni kitabu kikubwa kilichojaa kurasa nyingi mbalimbali. Kuna kurasa ambazo ukiangalia unaona kama ulichezea kabisa maisha. Kurasa ambazo unajuta, unasema kwa nini nilifanya hivi? Lakini vyote vinajumuishwa kwenye kitabu chako kinachoitwa Safari ya Maisha. Safari ya Maisha ni kitabu kilichojaa mambo mengi. Kitabu ambacho kimejaa furaha, kitabu kilichojaa majuto, kitabu kilichojaa uchungu na maumivu. Sijui kurasa gani unapenda kusoma. Sijui watoto wako ungependa wasome kurasa gani kwenye kitabu chako cha maisha. Hebu tengeneza leo kwa ajili ya watoto wako kesho. Inawezekana kuna mambo ya aibu ulifanya na upende watoto wako wajue, lakini ndio hivyo tena, ulishafanya. Huwezi ukafuta, hakuna ufutio unaoweza kufuta makosa uliofanya kwenye kitabu chako cha maisha. Ni kitabu ambacho kikishaandikwa hakuna ufutio unaoweza ukafuta makosa yaliyoandikwa kwenye hicho kitabu. Unapokosea unaanza moja, unaendelea, na ukikosea tena unaanza moja. Kwa hiyo lazima tutengeneze safari ya maisha yetu leo kwa ajili ya kesho. Tutengeneze kwa ajili ya jamii inayotuzunguka, tutengeneze kwa ajili ya watoto wetu, lakini zaidi ya yote tutengeneze kwa ajili ya Mungu. Kuna wakati Mungu akifungua vitabu vyetu vya maisha, Mungu anaangalia mwanadamu yule aliyemuumba, anaona vituko, mambo ya ajabu, mambo ya aibu yakifanyika kwenye maisha ya huyo mwanadamu. Ndugu zangu, wakati mwingine tunaanguka, wakati mwingine tunaasi, wakati mwingine tunafanya mambo ya ovyo, wakati mwingine tunafanya mambo mazuri, wakati mwingine tunaishi kwenye furaha, wakati mwingine tunaishi kwenye huzuni. Lakini hichi kitabu kinaitwa kitabu cha maisha. Tathmini maisha yako, tathmini yale unayofanya kabla hujayafanya, na utakapofanya katika uzuri wake, najua hata Mungu atakubariki. Mimi ni Jacob Zakaria, nakutakia wakati mwema na ufuatiliaji wa vipindi vingine vya Shiloh Radio Online.